Yo, poa sana mambo.
Sasa Sam, how are you doing?
I'm great.
Ah, the young guy, how are you doing?
I'm good, I'm good.
Leo Sam amesema akuwe Simba, you know? Amesema akuwe why are you wearing fur?
Ah.
Is it, do we call it fur?
Nimepata leo nikamwona Ivali.
Unasikia baridi na El Nino ya jua?
Ai, lakini si El Nino imeanza hapa.
Wapi?
Huko hakujakuwa kukinyesha.
Huku ni Nairobi.
Though, wait, by the way hakujanyesha, ni kibaridi tu.
Exactly. Sasa ndo watu wanasema El Nino ni El Nino ni jua.
Ama watu El Nino waliuma nje. Unajua pia weather forecasters wetu maybe kidogo,
Hawako wanajua nini wanasema. But normally El Nino yo kuja isa. So maybe waliassume tu.
so itakama. Ama maybe itakama, acha tuone.
Lakini hapa ama El Nino, wait, ni El Nino ama El Nino?
It depends. Potato, potato. Same thing.
With where you're from. Because I'm a Kikuyu, El Nino. Eh?
El Nino.
Yeah, El Nino.
Hey.
Nikisema nyo, Anyway,
Ati umesema cousins can?
can dish each other. Before tufike kwa cousins, Sam bought a new watch. Huh? Wacha niwashikie microphone.
Ah. Hivi ulijaribu kanyagia last episode alafu sasa why would you do that?
Nilijua utakanyagia, but this one nimekupata off guard. Nimekupata off guard. Beautiful one.
Watch yako iko na significance gani hapa?
Sasa watu wana usiku na kuna msitu pale anasema kawa I'd like to be like Sam. Sasa ameona Sam ako na, you know, how many carrots? How many carrots?
Guys, finally I got another watch.
Ana venye kamebambika na alikuwa anajifa.
It's a good one. It's a good timepiece. Ile ingine kidogo ilikuwa imenisumbua.
Yeah.
Nikamwambia patient space juu kila episode ulikuwa unaniuliza why don't you have a watch on your wrist? Sam ulipeleka wapi sa? Sam iko wapi sa? But finally God came through.
Mashallah. Mashallah. Here, ebu waonyeshe.
Nilibuy watch and that's it. This is the Awesome Twosome Podcast.
No, no, no. No, no. Waonyeshe.
Si ndo hii? Sini
Give the watch its time. So umejionyesha. Hawa wanaona nini?
ni watch tu kama ya last time.
Show them.
Ah, no.
Nilikuwa nakuulizanga where is your watch because everyone who knows Sam, they know akikosa hizo vitu kwa mkono uongo.
Kwanza watch kutoka 2019 man.
Hayuko sawa.
Hata high school bado nilikuwa navalia watch.
Ajai toa yo toa we,
Nikioga, nikilala.
watch, lakini ingine utoangi.
Nikioga nikilala. Hii store hii inakuanga ni kama hii inaishingia hapa.
Kuna time nilimwona ameitoa hadi nikamuuliza, you okay, uko sure? You
It has a crown on it.
because he's a king, you feel me? Ndio maana nakwambia amevaa the lion thing, eh?
King Shula. Simba.
Huh? Uh-huh. Ah, shika.
Yo, what's up? What's good? This is the Awesome Twosome Podcast where we're full of charm.
Double the fun.
And I go by the name Shula, aka the Go-Getter, aka the Pace Setter, aka Mr. Watch This Space. Pew, pew, pew.
Njoroge Muthoni, I am creatively yours, African Kahunatic. And now, wacha sasa ni wapashi kidogo pale hivyo mtandao. Niliingia tu. Umecheka venye nimeflow haki. Huh?
What's your flow?
The greatest thing about being me is that you can be any personality you wish to.
Mbona kubali nikudistract?
So anyway, nimejiingiza pale WhatsApp kidogo nikasema let me see what statuses these people have posted. Alafu there's always that one person who has the giriri post, you feel me? Like ni tudogo yani hadi inakaa kitu moja lakini ukiingia unapata ni photos, videos, everything in it.
Chi, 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 chi.
So huyo ndo anakuanga our YouTuber, Because there's a lot of content, you see. Anyway, so kufungua, you guys know him, alikuwa kwa episode 56. Zash, King Zash, huyo.
57. King Zash. Malik.
Hatujui ni episode gani. We know that there's an episode but hatukumbuki namba, hakuna haja kwa mislead, ndo. So kuingia pale hivyo status kidogo, anakwanga a funny guy, you know, he has good content. Nikafika to a status. Kidogo macho zangu zikaniambia hizi si zile post za news. Karibu niruke, juu hata nyinyi mnajua I don't do news. Hey. Nikasoma kwa mfululizo, nikajiambia wow, interesting. The post said that cousins are now, well, the law, it's not illegal anymore for cousins to, hey, what is the right word?
To munch each other. Si ni kumunch. Cousins cannot munch each other.
Sorry, spice. Yeah, exactly.
Hey.
So we can, hey, hata nisiseme we, you can now do it together as long as it's consensual. And also doing much deeper research, digging down, down, tukajua kumbe cousins can marry. Mimi information mbona niipata sahi?
Nimependa kwanza vile umedodge point yenye umesema we can. Imekaa ni kama ulikuwa na mtu ulikuwa umesema ule.
Nilikuwa na cousin fulani nilikuwa nimeanza kupanga naye.
Si ati ulikuwa, ni kama uko na, ni kama unasema family gathering.
That cousin.
Atukipata.
Family gathering. Wow. Zi, zi, zi.
Ni mimi na hadi kwa shamba. Oh God, hizi ni nini?
Huyo mmoja hata hawezi itikia, to be quite honest. Everyone has that one person, that one cousin.
Mi sina. Sina. I look at you directly in the eyes. Nikwambie sina.
Mbona unaangalia hapa?
Nimekuangalia macho, ndo hii, ndo hii.
Unaangalia hapa.
Sina.
Unaangalia forehead.
Nita face camera niseme sina. Mimi ni msherati lakini
Zi, there's that one cousin. Sisemi unaweza mkula.
sahi. Sahi.
Hata kitambo. Sahi hata mimi sina. But kitambo kulikuwa na that.
Okay, kitambo saa. Watoi, tukiwa watoi.
Kulikuwa na that. Ama hata acha nisiseme kuna cousin unaweza kula. Kuna ule cousin ulikuwa unasema, aki if you're not family, I would have approached her. Hata si kumkula, maybe mdate or something, ama hata mmarry.
Kwani dating will lead to nini?
Si lazima mkulane dating.
Mbona tuna circumvent? Basi mbona tuna date?
Imagine if si, kwani I don't know if I should be shocked.
Mimi nauliza tu. Dating si ni kama marriage,
Realization.
ni kama preparation ya marriage.
Kwani mna date ndo mkulane?
Before a race lazima upige tu prep twako. Kama Omanyala ufanya warm up hapo kwa track.
Biblia imesema fanyeni afterwards. So if you're dating, there's nothing that's supposed to happen.
Sasa clearly tunaongelea cousins alafu tuna quote Biblia. Mimi hata swali yangu ni moja.
Because hata kwa Bible, Abrahamic times, cousins were doing it.
Abrahamic times hizo.
Yeah.
Lakini where was the church when all this was all nations?
Na si Abraham is the father of, I don't know, religion or something. Yeah, hiyo.
Where was the church when all this was happening? Juu mimi ilinipita. Mimi sikuwa najua kuna kitu kama hii.
Well, if iko kwa Bible, si hata church ina support.
Si hata vile umeniambia niko zile za but
Hamwezi deny kitu Abraham times walifanya.
yani the church, but hizo ni past times. The church is okay with cousins.
Itaka,
We niambie, you are a Catholic, si ndio?
yeah.
Uko sure father wenu ukashikana na kuzo sahi? Uende hapo uko zile za "Father bless our marriage." Uko sure anaweza kubali?
Okay, here's the thing though. Here's my analogy, ama my logic. We are all blood related, tukue too honest.
Sikatai. Ukaamua kutrace
Adam and Eve, si wote tunakulana tuki in a interfamily, to be quite honest.
distant, distant.
Exactly, so go with your distant cousin. Where is the issue?
So utafute tu mtu sidi. Why will you intentionally go and look for your distant cousin?
Juu ameiva.
Ah. Tukiwa watu hii saa hii
Kama umeiva na nasikia njaa, what do you think I'll do?
we sahii kuna kuzo, we sahii kuna kuzo na I.
Mi hata kuna mtu na ai.
Kuna kuzo na I.
Mi hakuna mtu na ai.
Exactly.
The only msee na ai ni mimi because I'm hata
Sahii si think tutaka kula na kama makuzo, kidogo kuna shida.
hakuna. Kwanza you guys are actually past 18 plus, you feel me? So mko na hiyo akili ya kujua by the way what sex can do to you.
Kama DNA yenyewe inakataa.
Well, does it though?
You are aware if you have sex with your close cousin, if you have a child with your close cousin, probability ya deformities ni 8 out of 10.
Cousins, deformities I know can happen if
Siblings, cousins, kwanza unaona hii, for instance, brother ya baba yako ama mama yako, mtoi wake, first cousins. Unajua damu zenu si ati ziko that, hata second cousins bado, like mali tu hizo bloodlines ziko.
Au sawa, au sawa.
Sasa sema labda ile ati sijui auntie yako, uncle yako ameoa mdem fulani, si ndio?
Oh, okay, yeah, hiyo, yeah, hiyo naelewa juu ni family.
Sasa
It's another family.
hiyo hata sidhani unafaa kuwa considered as cousins.
Okay, yeah, true, true.
Wewe
Me honestly, me hata I don't wanna get married. Even though mi naisupport.
but ya cousins ilipitaje church?
Kama ilifanyika Abrahamic times na mko sawa, na hiyo ilikuwa so far behind. So ingefika tu mahali damu hii chain ya damu iumane mahali, but haijaumana hadi sahi. So
But church ilipita. Umesema hiyo ruling ilikuwa ya April 2023.
yeah, nimeona April 2023.
Where was the church when this was happening? As in sisemi marriage.
Yeah, April ni marriage. Ah, let me check.
Ya sex ni, oh, kuna ya sex na kuna ya wamesema as long as kuna consent.
No, marriage ilikuwa earlier. Kuna yenye nimeona ni ya 2016.
As long as,
As long as it's consenting.
because the church is very vocal.
Kama ni politics wanaingiliana, si ndio?
Yeah, true. Chat on what the church said.
Anything kama ni because sioni vile hizo church zote zilijua and they never had a word about it. April, si tumekuwa nawe hapa.
What if the ruling happened because of church? Unaenda church, unaona cousin yako fulani pale hivyo.
Mnafungia na jicho.
Yeah. Alafu after church mnakutana hapa.
Usherati itaenda kupigwa sasa.
Exactly. Church say
But sahi, with what you know, with what you've learned, will you be comfortable?
no.
Exactly.
I'm not even comfortable with just anyone.
Exactly. Exactly my point. Sasa, if you're not comfortable with anyone, hata with a cousin makes it even more weird.
Unajua uta feel more homely. 'Cause ni cousin.
Au uongo. Hey, unakaa hivi unafikiria uncle yako. Ah.
Unaenda kwa mbanko yako hand in marriage.
Man.
Unajua hizi kataa, to be honest.
Lakini honestly, hata kama tunasemanga hizi moral standards tunakwanga tumejiwekea times ni PR tu. I don't think it's right. Kidogo sawa tena waseme hata siblings.
Siblings na uongo sana. Hapo ndo sasa mtaza wanaitwaje ma wrong turn zingine hapo.
Because cousins, it doesn't, say kwanza it doesn't feel right.
Wewe. Is marrying cousins allowed in Christianity? Aya.
Is it?
Christianity as a whole has no rules against marriages among cousins. So ninyi mnajiambia oh church sijui nini. They don't even have a rule.
So si inaweza na tu ninyakue tu kuzo fulani niseme
Mbaya sana na muone.
I don't think I'd be comfortable. Yani hata it sound right yani.
Unasikia hadi Catholic wamekataza only the first two cousins. So the third to the rest, you do you.
Kuna watu wanakuanga na hiyo culture ya nini? Ni the Arabs ama ni wagani? Wenye wanatakanga doi baki, like the wealth baki within the family, but at least they look for a distant cousin.
Oh, ndani ya yeah. Oh, I think, yeah.
Unanipata?
Arab ama Islam, one of the two.
Naona kama ni Arabs
I'm not sure, but
au matycoon wanatakanga ibaki within the, but hata ukiangalia akosangi mtoto mmoja kuna deformity.
true.
Just look into it at your own personal time. But that's weird. Kwani
Anyway, now you know that one cousin, as long as you both have consent.
you can do it.
But wacha tu to advise, msifanye the first three cousins.
Sikia vile tunaipromote hapa.
Hiyo dodge tu. Let's be honest.
Go look for a fourth cousin. Z, go look for a girl.
For cousins.
Hey, okay. Okay.
No, seriously. Mi sijui. Kuna mtu tu atataka kufanya na
Unamwambia si hold back.
enyewe si hold back, but as long as it's not the first three. Wewe msicreate ma aliens hapa hivi. Hatuna, we can't even deal with humans.
Unajua unasahau kitu inakuanga na connections zake.
Okay.
So itakuwa one time thing, two time, three time, four time. Then kuna hiyo tu moja itamess.
Ama umuoe. Why you one timing? Unajua by the sinasikianga damu huvurutana, inaweza kuvuta umpende.
Sasa mbona unaoa kuzo yako? Usikie watu wakiambiwa unafaa kufanya nini? Kuchunguza sana. Like for instance, ucha kwenu ni Kiambu, si ndio?
Inaweza kuvuta umpende, so yeah.
Upate boy, mpendane, sikie ni Kiambu, ati the parents really have to dig.
Kwa ni Kiambu.
Juu unaweza pata mko connected in a way.
Juu hiyo story. Unajua I'm very worried about my own children. I won't lie.
Reason.
I know nearly no one in our family. Mi kwanza watu sijui.
So anaweza kuletea kuzo na umwambie go ahead.
Ooh, mi kwanza hadi nakupea blessing alafu wapata ni first cousin. That's how bad it is.
But I think you've heard of cases of watu kujua siku ya ruracio. Si ruracio watu vitano.
Sasa ruracio.
Yani hata mko yako fulani hujipatana naye, but hata maybe hata hujuangi kuna mtu kama huyo.
Yeah.
Maybe hata alinanga sijui wapi. But on that day people meet and they're like, ai, nyina Muthoni kayo nawe wewe huko, dego umeleta nani? Nimeleta kijana wangu.
Nimeleta mi ndio nime hey.
Tu assume ni bro yako mbigi, si ndio?
Uh-huh.
Mtu na mama yako, mama mso, hata huko huko. Hata huko huko. Umeleta nani? Nimeleta kijana yako. Si thought. Alafu sijui kuna kuanga na rituals sijui zinafanyangwa ndo kuwa peace the gods ama nini.
Yeah.
But cousins,
Hey, hebu nianze kufanya hiyo investment sahii mapema juu pia venye mna travel outside the country Siwezi sema ati ataenda kupata bwana Italy alafu we
Unaenda unaangukia mjama wa South Africa. Kumbe ni hapa tu Kiambu yani. Ni vile tu aliendanga akiwa mtoi.
ni njoro hapa tu.
Sasa hata ukisikia vile anaongea, because there's no way you're a Kenyan.
Yeah. Shit. Hey, we tu
But maybe if I fall for you, I'm not digging that deep.
Exactly, that's my point.
Because if I realize that we are distant cousins, mimi you're not going to change my mind.
Hata ukiambiwa mapema.
Kwanza jina distant ikuje. Ai, wewe niambie ushamu huyu mtu ndo anakuzalia.
Ati kwanza jina distant wow.
Wewe imagine ushamu huyu ndo mtu anakuzalia. Like it was nothing intentional. Not your first cousin, not your second, not your third. Mtu hata hajai pop up kwa any family gathering. Unanipata? Unapata hii ati sister ya shosho yako sijui ako na kijana. Huyo kijana ako na, unapata hizo zile imagine mimi nitajifanya sijui.
Yeah. Ni sister ya auntie wa uncle wa nani wa nani.
Sijui, unasikianga hizo nini?
Yeah. Before mfikie kuna a long chain, I hear you.
You come to think of it. Mimi naonanga tuko related kiplani.
We are, yeah.
Unaweza pata wewe ni cousin yao.
True. Ni venye ni distant, yeah.
Ni vile lakini unaweza pata tu kuna connection niko nayo na ama kuna connection niko nayo na side yetu.
Yeah.
As long as sifa aione za kubali.
Ati kwanza jina distant ingie, hiyo ni kali.
Weke siku ya ruracio mtu amekuja kwenu anaanza ku cause chaos. Ati hapana, this can't happen, blah blah blah.
See, it can't. It's true, it can't happen.
Utakubali.
Mkiambiwa, it's kind of like taboo sasa. Mkikatazwa, it's kind of like now taboo.
Hapa ndo you look the other way and decide, you know what?
You don't believe in taboos.
Well, left amen. Mimi
Anyway, so kwa wale wanashindwa hii nguo, what's going on?
hiyo dere inakaa fiti.
Nimeamua kidogo leo I appease my gender.
Ukuwe Mswahili. Hey.
Because hey, yenyewe mmeniona na dress once. Ile ya black, ndo.
Ilikuwa once. Ilikuwa siku ya Valentine's.
Hapana, Valentine's ilikuwa ile nywele.
Ilikuwa lini? Oh, the key.
Yeah, kiafro, kisam, unajua.
Mbona upendi dress? Kisawa.
Si ati sipendi dress. Ni vile I love being free. Na dress yo constrict mse. Kwanza pia skirt. Hey!
If you go on a date with someone, if someone calls you for a date,
Trouser. But a stylish one.
me think everyone I've been with knows me na prefer mistake kujua kama unapenda trao.
Has come with a dress. Wait, if you're gonna end up together, you have to get into the rhythm mapema.
Kuja unitembelee na dress. Tukiwa nawe valia dress. I need that girlish nini of you.
Bombastic.
I need that feminine side of you.
Bombastic. Kwani I can't be girlish or feminine with a trouser? So you want to talk, you want to say when you're navanga skillet ni madem?
Mi sisemi hivyo. Lakini unataka kuniambia utavalia trao na hood na mimi nivalie trao na hood, uvalie sneakers nivalie sneaker.
Yeah! Wewe uko na hips.
Sina hips sikatai, lakini
Yangu ina form, unajua ina hiyo trouser nikivaa, there is a way that trouser is just formulated curvaceously. Yako inakaa tu one stand. Wow. What do you mean? Okay.
Mi sikatai trao itaonyesha the nini.
Dress ama leggings.
Leggings ni zile zinakuanga na ziko na
Tight, yeah. Ni kazi zile za gym.
ai dress.
Ngoja.
Zile za gym.
Hata si hizo za ni tight hivyo kazi za gym.
If unamaanisha zile vitu
Za madem si machali.
ai za gym nayo hapana, hiyo unakaa weird.
Ni tight hivyo, ni tight kama za gym. Zinaitwaje? Unajua stockings?
If unasema ile tunakuanga na tunini hapa ni kama tushimo shimo. Kuna zile vitu nyi uvalia na zingine zinakuanga zimefika, zingine zinakuanga zimefika kama ni fishnet sawa.
Oh, fishnet, nimeelewa.
No ivalie na dress. Uvalie dress alafu uvalie ile fishnet ufika hapa kwa thigh.
I can now tell why I am going to die single.
As in senior, kwani
Dress! Man! Do you know?
hatuta meet up kila siku.
Okay.
Embrace your femininity.
What if you Kwani siwezi embrace na trouser? This guy.
Zi.
Why not?
Nivalie dress kidogo huku juu, ache kama umeachilia mabega. I mean
Na si ndio maana kuna tube tops. Ama zinaitwa mimi sijui.
crop tops. Ah, zi si crop top.
Zile za hapa hivi, whatever they call. Mkono na dress inakuja wapi?
Mi Mi sipendi dem.
And why dress? Si trouser it's actually safer for me than dress.
Okay. Okay. Mi dem niko na interest in.
Nakaa sina haga alafu nivae dress.
Haina shida. Haina shida. Hiyo si issue. Mi najua tu dress who bring out.
Kidogo kuna
Mi najua tu dress who bring out the best kwa dem.
how?
The sexiness, the nini.
So
Hata si lazima ikuwe short. Si lazima.
unataka kuniambia Samu Jona demo amevaa trouser ukasema
Amebeba. Ni shy, inakaa fiti, sikatai. But preference yangu ni dress anytime.
ngoja, which dress do you mean kwanza?
Si dress.
Which dresses are wacha hata nikae vizuri?
Why you putting me on the spot? Kwani si dress ni dress? Dera ni dress.
Kama trousers kuna palazzos, kuna jeans, kuna which other ones?
Mi namaanisha dress.
Leggings, kuna what?
Just put on a dress that makes you look nice.
Hata officials.
Officials ni kama una
Kama zile za news.
but mi sina shida.
Why a dress though?
Unaona vile zinakaanga?
Okay, skirt.
Sawa, pia skirt sina shida.
Lakini trouser is an issue.
Okay, trouser tuache. Hapo na sound kama Mkikuyu nini sana, lakini trouser tuachie maboy.
Yeah.
Mi sina issue na okay, mi nimesema dem mi nataka ama dem niko na interest in, na nimesema it doesn't have to be a short one at is above the thighs.
Okay, what if niseme
Kitu nikwambie kuna dress unavalianga refu elegant.
I hear you, skatai, but inakutoa fiti, skatai.
Unanipata?
What if niseme nataka machali wanavaa, unaona hizi nguo za ma Nigerians,
Hata si tight. Hiyo like the ni kama kanzu na trao.
lakini sitaki trouser, nataka hiyo ye, ama nataka machali wanavaa kanzu.
Hiyo ni different. Nilikwambia kuna vitu hatuwezi anza kucompare ati wewe ukisema unataka kama nini.
I hear you, but what do you mean femininity with a dress? Hiyo kitu sijaelewa. I'm feminine with a trouser or not, even
Jumadem nakaanga fiti sana na dress. Yaani hata you don't need that to be well endowed.
na si pia si ukaa poa na trouser.
Hata kama huko well endowed, sijui kuna tu dress
Si ukaa poa pia na trouser.
spark.
Okay. I'm not a guy, I don't know.
You'll make me more happy when you're in a dress. That's what I'm trying to say.
Okay. Demia Sam.
Ito kuna dini ya Sam tena. Sasa hizi
Watch episode. Utakuwa nayo. Ayuko najua lakini utakuwa nayo. Wachanga usikuwe na scarcity.
nani amekwambia nataka? Aiwa hii si scarcity.
Utaki forever, forever.
Sikia, si sahi sitaki.
Forever. Ndio maana nimekuambia hauna but atakam. Umesikia the words nimesema in future form.
Ah, mimi nitamwambia. Mimi hata hakuna kubeat around the bush. Baby girl.
Hey, Jaber.
Vile umenitupa macho. Walai Kate onangi kama naweza kuwa romantic. Kama kuna mtu ananga nikikaa mawe ni Kate. And I guess since we started this podcast, you guys know, if you've watched a couple of episodes, of course your point, Kate ni huu ni view kama kirock tu fulani.
I swear.
Na sio tu tudogo, na hizi marock zinakuanga yani kibigi.
Ki iceberg. Wewe ndio ulifanya Titanic ikasink.
Kitu unanikikaa kimawe fulani.
Mbaya. Na imagine Sam akiita mtu baby girl.
Ni vile hujanipata kwa hiyo zone.
Kwanza umesikia hiyo venye baby girl.
Ukinipata kwa hiyo zone naweza shika mtu mkono.
Ai. Ah.
Like naweza like mbona nibebanga hivi wewe? Unataka kusema sikai romantic.
Mimi niwe kubebaje?
Unataka kusema sikai romantic.
Maybe ni miss you romance.
Like there's that side of me.
Where? I've never dated, so I don't know.
Unajua? There's that side of me nataka kukuwekea kama mkono ulalie.
Ah, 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 ah.
Ah!
Wow!
I'm not a rock.
What are these vocabularies I'm hearing?
See, that's me in my romantic, I'm in my lovey-dovey state.
Lovey-dovey. Ah! Uko na lovey-dovey state, tuanzie hapo. Damn. God damn.
I get what
Unanishtua leo, unaniflabbergast.
I'm a lover boy.
Ah, uko sure?
Chini ya maji.
Hata hiyo maji sidhani kuna maji hapo Sam. Ai, we, mi najua leo.
Hey.
Leo ndio I'm being bombarded
Unaonanga Sam the Rock. Kila time
to the rock.
someone anataka tu kuongea vitu.
Ni ukweli. Sam, ni ukweli. Ask, I don't know, I will ask all our mutual friends.
Ukanipata na wewe utashtuka.
Hakuna.
Okay, maybe hawajaiona, but of course lazima uifiche.
Lazima uiserve for that one person.
Hey. One person mali tu huko. Huh? Don't usiharakishe. Some bado ana baby girl his way to you.
Ah,
Umesikia kwanza venye umeisema softly, smoothly. Eh?
precisely.
Hebu iseme tena.
Z, cheki.
Ati Z. We. Guy. Aya.
Last week we talked about suicide.
Yeah.
Si ndio? Tukasema, mi nikasema kuna kitu nataka kutake back, nilisemanga naonanga ni kama inakuanga the easy way out. But hata ndio imeni hit, it's not the easy way out.
No, it is. Usi turn back, it is.
Z, it's not the easy way out for you.
It is.
In that
Ah, mna baby people, it is.
moment in time.
It is.
Z, it's not.
Call fork fork.
Call fuck fuck.
Call fork fork. It is.
It's not, imagine, it's not, it's not.
It is, it is, it is, it is.
Because in that moment it's your way out.
It is not if you are 100% sure hauna any other way.
It's your way to freedom.
Venye tulisema, kama hauko 100% sure, there is nothing, like nothing else. It is a way out. An easy way out. It is, it is. Wacheni kupampa watu tafadhali.
Mi nasema for me if I sikia
It is, Sam, it is. Nimekuelewa mindset ya huyo msee maandiko ni sawa, but it is.
kwa mindset as ndo nasema kwa huyo msee it's not the easy way out. But honestly mi nikiangalia it's the easy way out, si ndio? Ule mwatu utang'ang'ana one more day, si ndio? But kwa huyo mtu,
As someone who suffers it, na nishaifika to that end, it is. Acha tu nikwambie ukweli, it is.
for the person it's not.
Hey, hey.
Unaonanga watu decide to maybe hapana starve to death they make, but it's not. Kwa huyo mtu it's not.
It is. Mimi nakushow it is.
Kwa huyo mtu it's not. For me nikiangalia kutoka nje it's the easy way out, ndo nasema, ndo nilikuwa nasema don't take the easy way out. But for that person it's the only way out.
Ni sawa, sikatai. But as someone who has suffered the depths zingine manze, wah!
Tough, but it's the only way out.
Dark tu manze, huoni ushaikosa light in your life wewe? Like una hata kitu mimi hata sijui ni state aje, hata si ati kitu moja nzuri unaona. Let me just put it as ushaikosa light in your life, unaona tu giza 24/7. Na si once, si ati ni ile once ati oh kamepotea kidogo.
Nani akosangi late?
Exactly, that's my point. And at that point I knew I was still choosing the easy way out. It is.
I think we can always agree to disagree.
Call fork fork.
We'll call folk folk, but we agree to disagree.
Naelewa hiyo mindset. Na naelewa venye unamaanisha, but it is. It is. Jota in that darkness, he still had one thing I knew. Sijajaribu. Kuna ile kitu moja na unakuanga nako ka feeling ama ka voice. Hujafanya ile, hujafanya hii. But pia umechoka. You have to fight against yourself. It's never going to be easy fighting against yourself. It will never.
Let's agree. Let's agree to disagree. Nitafikiria hiyo kitu tena. We agree to disagree.
But it is.
Haya. The year is almost coming to an end.
Mi bado niko flabbergasted too. Sam uko na
Ah, wewe wacha bana. Walai, acha niwaambie. Kate ni yule mtu akakupata na dem, acha tu asiumeingia kwa restaurant tao.
Okay.
Unajua Kilimanjaro?
I think.
Saidia Nation.
Yeah, uh-huh, yeah. Yeah.
Mwenye anajua Kilimanjaro, picture this. Me
Uko ndo Sam alipeleka mtu.
and a beauty. Nikakupeleka huko siku moja kucelebrate TAT.
Amen. Mashallah. Hey, we. Okay, Lover boy wa Sam ana come through.
Ah. Zi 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 zi. Sikia.
Uh-huh.
Tuko Kilimanjaro. Me and a beauty.
Amen.
Kate anaingia.
Okay.
Na msee tu. Maybe beshte yako umeamua tu by the way, si tu have lunch kesho tao ama tao.
I'm alone, yeah.
Wewe ni wale mnaonanga mtu na dem mnaanza kuisha. Unapata wale watu huisha ile ukweli, yani si kuforce, si kuexaggerate, but kwa zile za yani unaweza fanya hivi.
I would, yeah. Yeah.
Kwanza unipote nikisongeshea mtu kiti. Unaona ile mtu anaenda kukaa chini una pull back kiti. You look like one of those people who will be like, you mean you can do this?
Wow.
Ay, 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 ay.
Ati yeye, wow.
Huyo mjamaa anakupima. That's not something. But I do have.
Okay, naweza isema hivyo ka joke. Like, yeah, leo ni ka joke.
Si kama joke.
Juu siwezi kuchomea. I'm a very good wingman, by the way.
Of course, sikatai. Of course hata yuna ni kama joke ni ile tu kutease beshte yako.
Yeah.
But we deep down yani uko serious, uko zile za
Sama anajua tu. Lakini Sama ni lovable. Walai, walai, for real.
ai.
Sam,
Uji niona kwa mapenzi wewe.
roho kaka gumu ka wewe. We.
That aside, we is coming to an end, si ndio? Kuna resolutions mtu alikuwa najua it's too early bado kusema, juu bado November and all that, but 2 months ni kama tu
Yeah. Yeah, it's a wrap, to be honest. For you guys, mine starts yangu ni kwa March na huko, yeah.
kuna oh yako nakumbuka ilikuwa nini, but hata consider tu hii period tumekuwa up to mahali saa tunafika. Kuna zile vitu mtu ujiambie, si necessarily ukae chini ujiandikie resolutions, but kuna zile vitu mtu kwa ametarget. How will you rate this year so far on a scale of 1 to 10 and why? Si lazima go into details, but how would you rate it?
6 or 7. Mostly 6. I feel 6. Hizo zingine ningerate 2. This is my I won't lie.
Hey.
So like normally what to say, oh, 5 if it's been good, whatever. 6 is a very good year for me. 6 because this has been my balance year, if I say so. 2020 was my best year because I didn't see anyone, but I would say 6 because it's not been the best. Obviously there's always best to come, but comparing to the others, with the self-work, yo, this year takes the dub. I don't care. It takes the win, for real, for real. Hey, Sam. Una hadi naona fruits za self-improvement. Like, okay, si self-improvement, naitwaje? Self-work.
Self-discipline. Oh.
Nimeanza kuona the fruits. I'm starting to enjoy the fruits. So yeah. Like mi sijui. This was the seal, like indo ili seal my self work, my inner self work. Na sasa sahi I'm living within that world that I created. So yeah, I'm feeling nice. Apart from a little bit of tweaks here and there, which of course lazima uface. Otherwise, aha, mi siwezi complain, mashallah.
Haijakuwa mbaya.
Haijakuwa, hey, we, kuna mwaka ime, we. If I compare this to that mwaka, 6, 6, a solid 6.
Mimi a solid 7.
Okay.
Reason, discipline wise, this year. This year like I really, ikianza kidogo, ikianza.
Umeface yourself.
Ikianza nilikuwa nashinda nikikurantia. Nakumbuka.
Yeah.
Like routine, cha cha.
Imeuma nje nini, yeah.
But the fact that I was able to catch myself, bado mwaka haijaisha, but nasema so far I'd give it a 7.
Yeah.
1, your discipline. 2, consistency. Like hata na TT. We kufika episode sasa tuko 60.
50, 66, yeah.
Yes, see, alafu back to back hakuna time tumekosa ku always making time for it.
Manze kuupload, yeah.
Regardless ile headspace huko.
True.
Nini ingine? Kujiput out there, nimejaribu. Music wise pia. As in basi na mkatu nilikuwa nasema nitafanya ngoma, nitafanya ngoma.
Finally akafanya ngoma, yeah.
But
Yes, you have 3 songs out. Good songs, yeah.
nini ingine? Being honest with myself.
Being yeah, I would say that.
Unaona ile yenyewe ni hivi na hivi.
Na kuna kaa hivi na hivi, yeah.
I'd give it a strong 7 sahi. A strong 7. Kitu ingine sioni. Nimechoose kuangalia the positive, juu nikiangalia the negatives it overshadow hii. Juu of course nitaipea more power.
Yeah, sure.
Unanipata?
But be genuine. Without you being drawn to the negatives, of course. Do you feel like negatives ndo zinaweza overpower your positives? This year, Sam?
This year zi. This year zi.
Oh, ngenishtua.
Hapana. We. This year siwezi jiput down. Nimetry wewe.
True, yeah. Ngenishtua.
Unaingia tu ukijiput down hicho amua wewe sasa hata hatujakucharaza.
Sasa tukuchape vizuri.
Tunakungoja sasa.
Let me ask you a question, because this episode, we're just doing us.
We are just vibing.
Yeah, like you'll do your cousin. That was smooth.
Sie tuko na agenda.
That was very smooth.
Sie tuko na
Z.
tunakuja ku watch.
Z.
You know you might be selling.
Even my friends don't watch.
Niko hata mimi sidhani kuna beshte yangu naweza sema
We are unsupported, but trust me, you guys support us.
zi si unsupported.
Hii ni unsupport. Mbona mna Muna beautify hizi vitu.
Si Si support. Ushisikia your friends are not your audience.
Hata kama they are your friends.
But they are not your audience.
Do you support your friends?
Yeah.
Bas, I rest my case.
Lakini
Muna beautify kitu na kuna beautify. We are not Snapchat. Please. Call folk.
unaona call folk folk.
Call for folk. I decided to be authentic for the rest of my life, and that's what I'll be.
Hey, Roba alitujenga niyo like. I look at it this way. There's a regard, kuna mtu anapenda TT sana. Ile regard kuna vile amekubeba. Let me use somebody prominent, Davido. Napenda Davido mbaya, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi naweza mchukulia kama like a god. Oh, what na Burna Boy yao. But as I focus na Davido. Kwa sure kuna mwana wa Davido haonangi
Ngoma zake zikiwa poa, yeah.
hata haonangi that side, unanipata? The same way family looks at you. Unajua si kama beshte kuna kale kariga tunakuwa tumebebana, unanipata? Mama yako wewe ni msoo tu kwa masangu, mimi ni kama huu tu yani, unanipata? Hakuna ukienda ocha the same.
True, yeah.
So I think it's just that they don't see the
That's true. But as your friend, as much as taona, there are so many things I can do.
yes,
Naweza kutumia topic nasikianga haijaongelelewa.
Hiyo ni support.
Naweza post tu link yako, si lazima niandike hapo ati yo guys sijui nini. Zi, link tu. Naweza fungua tu video ni like na nitoke. Si lazima uwatch. We, ni lazima uwatch. Si we usichukue hii advice. Mi nasema sasa huyo friend apendi content or something. Anaweza ingia tu a like ama hata ache tu comment. Aseme tu I love the podcast. Atakaa anadanganya, ina nini ya logarithm yenu. So many things you can do, but hii aka kamoja kenye mnakwanga mmejiekea ndio. That's why I keep saying, how many friends do you have? If you actually generalize watu wenye una consider as friends. Si ati hao wana consider as friends. Wewe wenye una consider as friends. Are they more than 20?
Tupigie hiyo nini? Ai wapi? Wamepita tena hata.
I rest my case.
I think it's 7.
Unaona hawajapita hata 10.
7 ama 5, 7 ama 5. Na tutaka kufanya nini hiyo namba lakini nani akili yangu inaenda tu iki
Ding dong everywhere.
but not a lot. Ile unaweza sema by the way,
These guys are my friends, friends, friends. For real, for real.
ile kwa roho unajuanga unaenda unaweza rely, okay, you don't trust them, huwezi trust mtu 100%, but unajua ni
Wako na ka trust. At least hawa wame earn something for you to trust. 7 peke yake.
hata si 7 kitu, I think ni 5. Ngoja, hakuna family, hakuna family.
Ukipost tu link. Yeah. Wait, ukitoa family wabaki na 2.
Nikuulize swali, ziyebaki tu. Usiexaggerate hivyo.
Zini tumesema hakuna family na already washafika 5.
Azi sasa ndio tunakumbuka.
Hadi nilikuwa nangoja useme oh basi ni 7 ama ni 10.
Okay, mimi nitasema
Ausemi kitu, I'm like, hey.
5. Acha ni count. Ha? Ha? Ha?
Kuna mtoto Spotify anasikia, ha.
Kabla nione. Okay, acha niseme basi 7 on the high. Siko sure. 7 5, 7 5 hapo.
7 under 10.
Under 10, under 10.
Under 10 people. Link to a share to link, that's all.
Oh, vile kosangi mtu ataona. I get it, I get it.
Just them 10, a share to link. But pia hiyo itakuwa oh, yes, I was busy. Hey, humans, mi sielewangi.
But I always say, like kama for links, I understand.
Hiyo ni unsupported.
I never miss sizi kwambia nisukumie hii link. It needs to come from within.
Status.
Status.
Wewe unaekanga link status. So unaekanga link yetu status.
Ndo nasema, as in me sizi force mtu.
That's all I'm saying. Sisemi ni kuforce. Mi nasema hiyo ni support.
Hata sizi kwambia. Oh, ili inatoka from within. I get it, I get it.
Exactly. Juu mi najua siwezi watch. Aki hata kukuje nani ama nani, hata nipatiwe 10K saa hii niambiwe hebu watch hiki. I will not watch it.
Unajua hauta. But unaweza share, oh, ndo just in case sasa kuna mtu itambamba.
Itamu ama kuna msi hata kwani nani anaonanga podcast?
I get it. I get it.
Hata kaa onangi, atajiambia hebu nicheki nini.
Acha nione nini imebamba huyu jamaa.
Kwani leo amepost link nini nini? That's support. Lakini yo, mimi that's why I'm saying you're unsupported.
Okay. Agreed.
Anyway, do you miss me when we don't miss each other?
Ulikuwa unauliza swali.
The face! The face!
Hizi ni nini Kate?
Ehe.
Juu umesema ni lover boy oh, nini? Do you miss me when sina lover boy, zi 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 zi.
Wait. So unataka kutest kama nakupenda?
Zi zi zi. Ah, mi si test, mbona ni test? Why? Why would I do that?
Okay, ask your question sasa. Look at me in the eye and ask me.
Look at me in the wow. Haya. Do you miss me when we are not? Mbona unaangalia huku? This guy is looking at my hair. Aki, apole nilinyoa. Aki, why?
Jina ni umanga. Lakini sasa
Na si uko na hii? You have how many inches are this?
but okay, sawa, ehe.
Nilete. Do you miss me when we are not recording podcasts? Ama hata do you like unakanga hivi chini unasema wa nimemiss Kate.
But of course.
Koshwa.
Huyu dem ananishuku. Mimi hata sijui kuambia nimekuhata.
Eh, ushai. But I'm saying
Sasa mbona nikwambie nimekuhata na sijakuhata?
unaweza for inaitwaje? Kupiga tu mtu PR I feel fit.
Sasa mbona nikupige PR? Unajua mara mingi
Wewe ndio ulisema ni PR. We
PR unapiganga ku give back, unapata?
Yeah.
Ni ile mtu anaweza kuambia unakaa poa, hata huku umeangalia kama anakaa poa ukamwambia pia we.
Ni kweli hapo ni kweli.
Unaona kama ile period nilikuwa home. There was a period I was home for a while.
Aha.
We had pre-recorded. Unakuanga zile za na leo ningekuwa na mso. Unanipata? Juu ya vibe, juu ya energy, you know.
Ah, guys.
Si ati si.
Mimi na dera yangu tumesema thank you.
Sasa hii imetoka wapi? Ati do you miss me well?
No. No, it's cause unajua when I'm at home,
Mimi naambianga si lazima, aha, when you're at home.
ah, si lazima.
Nasemanga si lazima ushinde. Okay, mimi sizi sijui expressions zangu kwa weird sana. Si lazima nikwambie nimekumiss. Like sionangi relevance.
So how do you let someone ama how would someone know me miss?
Si ukifeel umenimiss unajua.
Z, hiyo analogy ni mbaya. If I miss you, it doesn't mean you necessarily miss me.
If I'm on your mind, most probably you're also on my mind. Okay, hiyo ni ya movie.
Most probably.
Hiyo ni ya movie.
Oh my God.
But sionangi haja kushinda nikiambia.
Mbona usimwambie ndo I feel needed? As I feel wanted.
Si ni feel alafu
Alafu
si nikifeel nimefeel.
sasa pia hajafeel.
Ai.
Akisam. Hey, hey.
Ulikuwa unasema when you're at home.
When I'm at home, mimi hivi asema sai Sam kanakula.
Huo ni miss.
Si ndio?
Hey.
Ati hey, na si unajua.
Mbona usemangi hata wewe basi?
Sikwambiangi.
Ai.
Sam sikwambiangi.
Okay, once in a while sikatai.
Ele. Once. Oh my God.
Kwani once in a while inamaanisha nini? Once in a while inaweza kuwa once a week.
Eh.
Unaona kama the last time unaona kama ile siku nilikucall.
A while inakwanga week. Yeah.
Una vile uli respond.
Yeah.
Vile ulipick hiyo call.
Yeah.
Si lazima nianze kuuliza umenimiss, unajua
But mi pick call zote hivyo.
unakuanga. About unajua the energy never lies.
Yeah, true.
Unanipata? Si lazima kila time upick kama umechangamka.
True.
Ni ile hello. Unajua at times mtu uju.
Ati hello. Yeah.
Yeah.
Okay. Interesting.
That came from nowhere.
From a very hapana si dark side. Where?
Unaweza fanya mtu apatwe na heart attack vibaya sana. Unaweza throw in anything.
No, to be quite honest, if I don't bully you, I don't love you. That's 100, but like ukiwaipata sikubully, sikupendi hata kidogo. Me guy, I think that's my love expression language. Kuna venye tu either ni banter, ni bullying. Okay, banter it's part of bullying. Like mi sijui.
Ama kupiss off too intentional. Unapata ile unasemaga tu kitu.
Hapana, hiyo saa muongo. I don't I do ha piss someone off.
Hawezi.
Jota mi naichukia.
Au una prefer kama unanibully ni bully, kama
Yeah. Utajua ni bullying na utajua ni
una throw shade through. Unajua kuna watu show love na ku throw shade yani. Yaani tunakuanga watu weird sana.
hiyo kitu ni boa, acha tu nikwambie ukweli.
Kuna mtu yake yani nini ku throw shade kwa zile za
Hiyo kitu ni turn off. Kwanga tu hapo nikisema eh.
hey. Haujui unaweza mess na esteem.
Exactly. Mi kwanza
You never know when to draw the line.
nyi wenye mnakuanga like oh ati Unakumbuka
Alafu unasikia zile vitu serious usema una jokes. Well, mi usikiza, mi absorb kila kitu. Nakuanga zile za.
exactly.
Alafu naenda baadaye nazifikiria.
Alafu unasikia ati tunakuanga hivyo. Two. Who's two? Why are you accepting such behavior?
Hata mi sijielewa hizo relationships zenye zinakuanga insults ndo I don't know.
Hey, We kuwa tu alone.
I'm not comfortable with it.
Hata mimi siko comfortable na the banter.
Maybe I'm too sensitive, but naonanga ni kama respect kidogo ina.
Inaumanga nje vibaya sana, yeah, true.
Respect must be there at all times.
But I will bully you. I will either make you uncomfortable.
Kumeka uncomfortable hiyo najua. I've felt the full wrath of that. Yaani hadi nilizoeanga yani.
The full wrath. My guy used the word wrath.
E.
Z, Z, Z. Nishai kufanya feel uncomfortable wapi?
Mara ngapi?
Wapi? Where?
Hata kwa hii podcast. Ati saa muona, ati saa muona.
Oh!
Ebu. Ebu onyesha watch uko zile za mbona uko juu mimi sitaki.
Mimi! Na si ndio? Na si you have a new watch. It's beautiful. It's umesema ni how many carats?
Mimi sisema kitu kama God.
God. I can imagine, no, I don't make you uncomfortable. Ni juu, the things I talk about, you don't talk about. That's the only thing. Set I'm making you uncomfortable. Kai, Aki, this guy.
Mimi hatuargue mimi. Juu itakuwa tu ile unasemanga ha ne wote. Yaani wewe unajua tu haita make sense kwa guilty kitu.
Okay, anyway, make you uncomfortable, bully you. Na si bullying ya high school. Don't bully people. But like, kuna vile tu utajua.
Naielewa.
Hiyo sasa.
As we wind up, what do you think of TAT so far?
Enye tu kuongea ukweli ikaanza kutulipa naweza furahi. Wa, mi naweza furahi. Tuna reach there sikatai, but ikaanza tu naweza furahi. Juu being a youth and you have nothing in your pocket is not easy. It's not easy. Not that aupewi sikatai, but
Unataka kile unafanya i remunerate.
yeah, come through. Plus pia hata uambie buda, shika ukakunywa chai. Ana see from your savings.
Because, oh, I get it.
Hiyo niko unamrudishia do yake. So hata
Hiyo ni andi bidii inakuanga tu money in money out.
mazee niko unamrudishia zake unashindwa.
Unapoa pesa for holy, una save, una buy kiatu. Yaani umebuy kiatu ni kama kubuy kiatu na pesa yako.
Exactly, ni venye tu hukuisquander. So
Au unataka kitu umefanya
yeah. Jota yeye no, si last, ni last episode nilisema yeah, as in akiamka ende job alafu kwako dad sijui nini, kuna venye ufeel. So hata mimi nataka aone nimeamka nimeenda job alafu niko hey dad, sijui nikubuy chipo, we have a lunch or something.
umerudi kwa zile za
Kuna vitu like there's a lot I want to do for my dad because of appreciation, na huwezi fanya because pia unafanya na do zake, as in
Au inaanza tu kwa zile za
haina utamu unajua, but ukimbuyia na zako you're there, anything else you want, nini nini, unaambia hadi kiatu ya pesa yako anaivanga tu daily akisemanga unaona hizi my daughter,
una feel kazi. Namwambia name it. Oh, by the lakini ukisema anajua tu hii ni anajua tu ulikuwa unajiumiza juu sasa maybe hata ni PR ndo one kidogo una
ukisema anajua ni do zake. Hata vana na hiyo pride unajua, but kani zako like umehustle, umejituma. Yes, I know he's proud najitumanga, but ay, pia najituma na do zake.
kidogo unataka irudi.
Unani feel.
That's the point.
So at least nikiweza kupata zangu 1 2 3, I do something for him, it's like hey, kamenikumbuka, you know. Ingine wana feeling ni kama you ulifeel you have to do it because anakupea zi.
I think as humans, total independence is something it's a common goal.
Yeah. Crave.
As in, hiyo ni kitu moja unaweza sema juu my dream car is not your dream car.
Yeah. True.
My dream lifestyle is not yours. But hiyo independence yote tunaitaka. Kila mtu anataka kulive your dream life anataka on their own terms.
Yeah.
I think hiyo ni kitu moja huwa tuna share in common sana. Sidhani kuna mtu hufurahi kuwa under receivership.
True. Hapo ni kweli. Hapo ni okay.
Unaweza jifanya but deep down unataka
Usikue bad. If I state it that way. Like yeah, kuna times mtu ushindwa ama unawezwa.
Ujiuliza mbona mtu kwanza watu wametoka kwa affluent families mara mingi ndo watakangi involvement kabisa. A couple of them hutaki kuwa tied to that name.
By the way. Yeah.
Like you want to make a legacy for you.
Case study, unakumbuka you know Kahusha? Unajua vile alikuwa happy juu
Putting liquor in kikombe as in liquor in my cup. That guy, man.
kuna vile alikuwa amebambika juu Miss Wizi ilishikanga before we all realized that.
Yeah.
Kitu kama hiyo. That guy will forever be proud because you don't know me because of my dad.
And he make his name.
My dad has made his name. I have made mine.
True.
Leta nikuulize, hata ukakuwa sports nini, sportswoman sahi, pate mama yako alikuwa sprinter. Hautaki ku live under her legacy.
Moshinange umeitwa mtoto wa nani?
Unataka ku sprint waseme
Kumbe ni mbogoni we, hey, mpaka umeruka yo mama.
kidogo,
Okay. Alafu you surpassed your mom's legacy. Kuna venye tu una feeling. Okay.
ama
Ni vibaya, yes, but ay.
tukakosa kusurpass, you've built your own.
True.
As in, you can't be tied to
Very. But so far, me watch TAT. So I don't know. I felt like the thing I was lacking kwa TAT ni authenticity, because for the longest time, anytime you talked about a topic, I was waiting for your reaction. Kujua kama nimesema the right thing ama nimeban or something. So nikiona uja react, do I say in a good, okay, hakuna good ama bad way to react.
But
Nikiona kuna venye uja react venye nilikuwa najembea it should look like, naanza kuji,
basi unaniambianga we choma we.
what do I say?
We sema una vile unaniambia acha hizo intrusive thoughts, hata kama baadaye nitasema hey, at least nime.
Lakini hata unajua mi uchoma beyond kuchoma.
Oh, naelewa.
So nilifika point I was like, okay, nimewatch TAT, nimeona, nikasema, you know what?
We choma.
If I'm always talking about authenticity, if I truly want to be authentic na bado na hide on whatever it is I'm doing, hii ni uongo.
Kidogo, oh, kidogo feel ni kama
Kidogo you're not being yourself fully. Unakuwa yourself 81%, alafu hiyo ingine ni kama umeachia tu the masses. Na sitaki hiyo 20% to be the masses. Chukueni one. Chukueni one. I have 99%.
mi TAT ni weird. Juu ile furaha inanipeanga, as in sijaielewa.
True. Wait, it does.
Like you look forward to the shoot day, unanipata?
Oh.
Ah, there you go again, Kimawe.
What? Nini?
Sa unaweza kusema sasa kwa tunatembea hivi na Kimawe unaniambia saa jioni.
Hiyo niko proud. Unajua? Nimekwambia ni iceberg ya Titanic. Ukiwatch Titanic, uone hiyo iceberg, sema tu wow, that's me.
But hiyo ni kitu sijaielewa. Itu hairudishi,
Yeah.
but you still have the psyche to unanipata.
To turn up and do everything. Yeah.
Hiyo ni kitu sijaielewa. But it makes me happy.
It makes you happy. Hey, I'm so proud.
Ama ni vile tu napenda banter. Juu napenda ku have conversations.
Si uko na banter.
Na tu hizi conversations tu na kama hiyo tu wala.
Oh yeah, we talk. Yeah. For real? Yeah.
Sijui, but kuna katutu ina kuna ka plug inaguzanga kenye sielewa wangu. That's what weird about, that's what is said, that is what is weird about this.
Why is it weird though? You being happy? Am it making you happy?
Ani zile vitu elewa wangu ni vile tu bado mtu anaweza ku make happy, no ile mbona huyu ni make happy.
Okay, yeah, true.
Unajua unaweza angalia mtu, like for instance when I look at Mhesh, ngazile za sasa nini ni bamba Mhesh is great.
But the house mesh. Nimemiss.
Kidogo tu anakaa malnutrition, lakini nilimdiom nikaambiwa atarudi sawa.
Oh, okay.
But unajua kuna ile unaendanga, maybe hata unaenda kumpea food. Naangalia tu
Anaiangalia anachoka tu. Oh.
anakuanga amechangamka mbaya akikula, but you're like, I don't know why you make me happy,
Oh, uh-huh. Ah, yeah.
but you do. Unaangalia tu kimtu hivi kwa zile za huu ni bore times, lakini you make me happy na sielewi mbona.
Oh. I'm seeing a new side to Sam that I have never seen this side ever in my life.
Hakuna. Hii ni PR. Hii
Ooh, guys, mi sijui PR. Mi najua pure communication. I am very good at communicating. I have in my life since I was born, since even birth was a thing, I have never
hii unasikia kwanza vile una exaggerate.
na exaggerate ni na si ni ukweli.
Ai.
Since we knew each other, 22 years old ndo nakuja kujua Sam anakuanga this heartfelt human.
Hakuna, kwani ile period uliniwingingi kidogo.
Wapi? Where?
Usimention jina, ushaini win.
Wapi? Where?
Ushaini win.
Who? Nini?
Ushaini win.
Mi hata najuaje kufanya hivyo?
Enyewe hujui, kabisa hujui, hata vile una hujui. Ushai ni wing. Wanakusema eti ulikuwa una ni wing au kumbe on the other side.
Mimi? Hizi ni allegations.
Guys, we are on Instagram, The Awesome Twosome Podcast Official, Twitter, The Awesome Twosome Podcast Official, Facebook, The Awesome Twosome Podcast Official, TikTok, The Awesome Twosome Podcast Official.
Hai.
Personal handles, Liwa Shulak Instagram, Twitter, Son of Mbugua, TikTok, Shulak underscore. Well, ukumbuki. Ebu tuende hapo kwanza.
Mimi the asexual human I am. Mimi.
Usheni wing.
Hata kama mimi mwenyewe sijui game.
Guys, Kate is a liar. Msiamini huyo msichana. Nikiwaambia time and time again Kate kwa kikap hapa. Kwanza ikifika ni kwangu. Azira ikifika ni anataka kuniportray in bad light ama hi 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 hi.
Nataka kukupotea.
Ulinipiga wing I think for a whole half year.
Me.
Hadi unaniorganizia yani.
Sam, mi sina game. Mi hata sijui game.
Unaniorganizia si mechi but as in si mechi, si mechi, si mechi.
Asi mechi. Hey, hey, we. Zi. I mean, hata sijai experience.
Ndio nasema si mechi but unaorganize vile hadi naweza pata mechi.
Mimi mwenyewe hata sijai pata mse anakuja na game. So how do I know even how to game?
Kate peana social twende home. Kate you are a kappa.
Oh my God.
Yaani ukiamua kukapu unaweza najuanga naweza kap lakini hata siwezi kap kukuliko.
Mimi! Ama imagine, no, no, no. Ask everyone who knows me. I am the most honest person this planet has ever seen. Some mini kappa.
Basi mimi sikujui, basi sikujui.
We have 60 episodes together and 5, is it 5 years of knowledge of each other?
Which is very possible. Watu wana 40 years na wajuani.
Sasa, hiyo juu unapiga pia ya emotions. Akijua the real you, emotions zinapotea. Sasa mi leo ndo naona emotions zako. Well, technically hata sijaziona. Sijaziona. Mi hata sasa ndo najua uko na emotions.
Mimi hata sielewi nini nakubaba at this point.
Mi hupenda
Hey, Kate you are a kappa.
Me, I don't cap.
Chii. Kwani unafanya nini sai?
Mi nishai cap Sam.
Unajitaje Instagram kwanza? Tufunge hii kitu na TikTok.
We. Aya, Instagram Africa Hunatic, Twitter Africa Hunatic, TikTok African Njoroge with a K, and where other Facebook Njoroge Muthoni, and it's been it's not where wacha tuniachange kujaribu kusema hizo majina zilinikataa. Njoroge Muthoni, I am creatively yours, African Kahunatic, and I am not a kappa. I am an honest individual, authentically me. You feel me? Acha kuniangalia. Ni ukweli.
Mimi nakuangalia ukidanganya.
Where am I lying?
Nataka kuona uso wako ukidanganya.
Nasi, they have 60 episodes proof that I don't lie.
Nataka kuona uso wako ukidanganya na hiyo confidence. Hebu endelea, ulikuwa unasema you are not a kappa.
I am not a kappa. I am not a liar. I am not a liar. I don't lie. Ask guy. Niulize swali Instagram ndakujibu. I don't
After God, fear this gender. Thank you for being with us. This has been the Awesome Twosome Podcast, episode 60.
Before funge. Chill, chill. Before funge. Have you seen the trend of Twitter? The one where men are hating women, their girlfriends. Ujaona trend?
Nope, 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 nope.
Oh, acha sama ione tuiongelea next time.
Unatafuta kitu unachukia kuhusu.
No, the guy was like, that phase when men start hating their girlfriends.
I have no, ebu acha nitaangalia.
Ebu sama ione alafu we'll talk about it.
Niangalie leo leo.
Cause hajaiona, we can't talk about it right now. That's the topic for next time. Just, yeah.
Imekubamba.
You will read. You will, bro.
Like people really hate on their girlfriends, yo, that much.
Hey, ndakupea trend. Ngoja tu. Hata nashindwa ni ajuje. Oh yeah, you haven't been online for some time. But wacha sama ijue alafu we'll talk about it. Sawa? Nawapenda. And I don't cap. I don't. Guys.
Tuonane next week.